Bwana Yesu asifiwe siku ya leo. Majina ni Evangelist Jane Muthenya na nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Adhuhuri ya leo nimekuja kwenu tuongee neno la Mungu. Na neno la siku ya leo linatoka katika Isaya 38. Isaya 38. Na hii Isaya inaongelelea mtu anayeitwa Hezekia. Na kila mtu anajua mambo ya Hezekia. Kuna Ezekieli na kuna Hezekia. Na nilipokuwa nikisoma hii neno ya Hezekia, vile Mungu wa mbinguni alitumana kwake, akasema ya kwamba aambiwe aandae nyumba yake. Hezekia akangeuka, akamwambia Bwana mambo aliyoyatenda. Nafikiri Hezekia alikuwa mgonjwa na ilikuwa wakati wake wa kuondoka duniani. Maana kuna maandiko ingine nasema Bwana Mungu atatenda jambo kabla hajawajulisha watumishi wake manabii. Isaya alikuwa nabii. Mungu ni mwema na anatenda mema. Na niwaambie kitu watu wa Mungu. Maybe unaweza kuwa uliomba na ukasikiza mtu wa Mungu na ukapuuza. Mungu alitumana kwako. Shida iliyokuwa shida yenye tuko nayo kama wanadamu, watu hawakuangi sensitive na ujumbe. Na hapo ndio tuna mess. So nataka kuongea hivi, kusoma hii neno na Roho wa Mungu aweze kunisaidia kukuelezea kulingana na mapenzi yake Roho wa Mungu. Maana Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi. Hizi ni nyakati za Roho wa Yesu. Ndiye anatenda miujiza, ndiye anaponya, ndiye analeta ufunuo kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, naomba tu tuombe na wewe ili tusome neno la Mungu. Tuombe na tuamini Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa wema wako na ukuu wako. Wewe pekee ndiye Mungu unayestahili heshima. Tunasema ni asante kwa yale yote umetutendea. Bwana Yesu, najiachilia kwako. Naponena neno lako, nitumie kama chombo. Nanyenyekea kwako Bwana, ili wewe Mungu uinuliwe juu yangu. Sande Roho wa Bwana, nishike mkono, unipe ufunuo unaotokana na wewe. Asante kwa mtazamaji takayeona ujumbe hii akabadilishiwe maisha kama vile Hezekia alibadilishiwa. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Mtu wa Mungu sema amen. Sema amen, mtu wa Mungu. Inasema hivi, ni Isaya 38. Inasema 38. Inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii wa Isaya Nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Yes, wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, Ee Mungu, kumbuka haya na kusihi. Kuna yale alimwambia Mungu kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mnyenyekevu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana, akalia sana sana. Kawa neno la Bwana likamjia Isaya, akamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako sema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Hey, nami nitakuokoa wewe na mji huo na mkono wa wafalme wa Ashuri. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, mtu wa Mungu. Hii inatufunza nini? Hapa kuna point mbili tatu. Huyu ni Hezekia aligonjeka. Hatujui aligonjeka juu ya dhambi ama aligonjeka kwa sababu ya kutotii Mungu. Sitaki kuongeza, maana Biblia inasema yule atakayeongeza hili neno ataongeza mapigo, na yule atakayeondoa neno hili ataondolewa katika ule mti wa uzima. Sasa sitaki kuongeza. Huyu ni mtu anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa mfalme na alikuwa na matendo yake alitenda mbele za Mungu. Hatukuambiwa ameokoka ama alikuwa nini. Alikuwa tu mfalme, kama vile tuko na wafalme na marais. Alitenda wema machoni pa Bwana Mungu wa Daudi kulingana na vile imeandikwa. Na alipotenda hivyo akawa mgonjwa, na akiwa katika hiyo hali, nafikiria Hezekia alikuwa analilia Mungu tu akiwa kitandani apone. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, kile kilikuja kwa Hezekia ni ujumbe wa kumvunja moyo, wa kumvunja moyo, wa kumwambia ajiandae, atengeneze nyumba yake, maana hatapona, atakufa. Mtu wa Mungu, hebu ona uko kwa situation we ambayo unangojea Mungu na ujumbe unaletwa. So ilipoletwa hiyo ujumbe, Hezekia alikuwa na mambo mazuri ambao ameweka mbele za Mwenyezi Mungu. So Hezekia alipata njia. Hakuwa na njia, lakini alipata njia ya kuongea na Mungu kupitia matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ambaye umeokoka, Yesu ni Bwana. Unajua ya kwamba matendo yako mazuri yanaweza kukutetea kwa Mungu wewe. Kwa hivyo ona huyu mtu akalilia Mungu, alikuwa mfalme, na Mungu akatuma tu mjumbe aliyemwambia kifo, akamtuma akamwambia uhai. Mtu wa Mungu, ni nini unaweza kusimamisha mbele za Mungu wakati wewe ambaye uko na shida? Hii inatufunza ni vizuri sana kuwa na matendo mazuri, sana sana katika ufalme wa Mungu, sana sana kumpendeza Mungu. Maana nikiona Hezekia hapa alisema Alitembea kwa ukamilifu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ni vyema sana kumtumikia Mungu na kumpenda Mungu, maana huyu Mungu hakuna kitu hawezi ngeuza. Kile kingine nimesema hapo, Biblia imesema alipopewa ule ujumbe, angekaa, hakukaa, alingeuka kabisa, akalia sana. Nimeona the word kulia sana. Yaani kulia sana ni nini? Ni ile kujimwaga kabisa, unaambia Mungu, Mungu wangu na babangu, sina uwezo. Usiponiponya ugonjwa uliye ndani yangu, nitaisha. Ni kweli madaktari wamepeana message. Unajua kuna magonjwa inakujanga ili uue mtu, ili imalizane na mtu, lakini kuna jibu ndani ya kumtambua Mungu na kumwambia Mungu katika hali hii, na kusihi usiruhusu kifo ndani ya maisha yangu. Kile kingine nimesoma hapo, imesemekana Mungu alimtuma Isaia akamwambia, enda umwambie Mungu wa babako Daudi. Kwa hivyo Hezekia hakujuana na Mungu. Hakujuana na Mungu, maana hapa Biblia imesema enda umwambie, yaani vile Mungu alimtuma Isaia, alimwambia enda umwambie Mungu wa babako Daudi amesema hivi, atakuongezea miaka 15. Mtu wa Mungu, nikwambie kitu. Unajua ya kwamba ni kwa nini kuna watumishi wa Mungu? Si kila mtu ako na kibali cha kuweza kuongea na Mungu. Kuna waliochaguliwa wa kuongea na Mungu kwa niaba yako. Usiwahi dharau mtu wa Mungu ambaye anaongeleshwa na Mungu, ambaye anatumwa kwako. Maana huyu Hezekia kama angedharau ujumbe ya Isaia, surely inaonekana Isaia na Hezekia walikuwa pamoja sana. Isaia anaweza kuwa alikuwa nabii ya huyu Hezekia akiwa mfalme, ni kama alikuwa anamconsult. Maana kama wangekuwa pamoja hakuna kitu kingetendeka, lakini akamwambia hivyo. Kwa hivyo nasema Bwana awabariki, awainue. Sasa tukiendelea kidogo, nimeforce. Sasa Hezekia ni kama alikuwa na urafiki sana na huyu Isaia. Maana kama angekuwa na urafiki na Isaia, angemletea ujumbe. Ni vizuri sana kuishi na watu wa Mungu. Nilikuwa nimekwambia kabla sijatoka kwa video, nilikuwa nimekwambia hivi. Nilikuwa nimekwambia kama Hezekia angepuuza maneno ya Isaia, angeisha na angekufa. Si kila kitu unaomba wewe Mungu atakujibu. Na si kila mtu ako na neema ya kusikiza Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo nataka kukuambia matendo yako mazuri kwa Mungu inaweza kukutetea. Matendo yako mazuri kwa Mungu inaweza kucancel death, inaweza kucancel ukurasa. Maana nikwambie kitu, shetani hutumia mtu aseme tu kakitu kandogo hivi kaweze kuingia ndani yako, ama uwe na accusation tu aitumie tu ili ujipate kwa shida. Kwa hivyo siku ya leo kama Hezekia, ujifunze kutenda mambo mazuri, mambo mazuri ya Mungu, kumtenda Mungu mambo mazuri, tenda tenda mambo. Juzi kuna kitu nilitendea watu, nilipitia mahali kuna kasoko na kulikuwa na hao street boys, eh? Na mmoja wao akaniambia, "Mum, unaweza ukaninunulia lunch?" Kusema ukweli, Nilikuwa na pesa. Nikamwassume. Nilipomwassume, nikasikia nimekumbushwa ile maandiko inasema nilikuwa na njaa na hukunipa chakula. Nikakumbuka, nikamuita. Nilipomuita nikamwambia mwambia kuje na mwenzio, mwenzako yani. Akakuja mbio na ni kwa soko. Wako wachafu hata hawezi kaa mahali wakule. Nikaenda kwa mama mmoja hoteli, nikamwambia nataka hao vijana wawekee chakula. Nikamuuliza watakaa wapi, akaniambia atawawekea kwa karatasi. Yaani kale ka karatasi ya white, zile zilikataliwa tu. Nikasikia vibaya. Nikaenda kwa duka iko hapo nikanunua zile container watu wekewa chakula. Mimi nilijiambia ingekuwa ni mimi napenda hivyo. Na ninatakanga sana nitendee mtu vile ningetaka nitendewe. Nikachukua hizo container nikanunua kwa huyu mtu. Nikaambia huyo mama wawekee chakula. Akawekea chakula. Nikamuuliza umewawekea chakula vizuri? Nikajua ni shauri yake. Ikiwa atawawekea kwa kuwadharau, mimi nimefanya kazi yangu. Nilipochukua hiyo chakula niliwapea. Na nikawaambia waokoke. Wamtegemee Yesu, ndiye anaweza kuwasaidia. Vijana walifurahi wakasema mama barikiwa sana. Waliambia kubarikiwa zaidi ya mara tano tu. Lakini mimi nikadisappear, nikajificha, nikapitia njia ingine, nikakuje ili wasinijue vizuri, nikaenda. Nikiteremka ni kuna mahali ilikuwa ninaenda miguu, nikasikia Holy Spirit akiniambia hivi: hicho kitendo ambao nimetenda kimeingia katika anga yangu. Na ni kitendo kinaweza kunitetea. So nikawa attention sana, nisomeshwe na Holy Spirit nikitembea. Wakati mawazo ya mtu wa Mungu yako wazi, si lazima aende kuomba ili apewe ujumbe. Akaniambia ikiwa mtu huyu, ikiwa mwanadamu anatenda maovu, si kwa anga yake imejaa maovu? Nikasikia huzuni. Akaniambia katika kitendo chochote chako umetenda kiko katika anga. Kwa hivyo ni vizuri kutenda mema. Nikashukuru Mungu. Na hata wewe acha nikwambie mtu wa Mungu, jifunze kutenda wema. Wacha kubeba watu. Wacha kubeba watu. Ikiwa kuna mtu mmeikosana, mwite tu muongee, mfunguane, ama umpigie simu. Hata wewe umwambie huna shida na yeye uko sawa. Maana ikiwa mlikosana, anga yako itaingia tu hiyo na itakuzuia kwenda juu mbinguni. Hizo ni vitu naongezea kwa ujumbe wa Hezekia na Isaia. Kwa hivyo ninaongea tu mambo mazuri. Yaani naongelea kutenda mambo mazuri. Utendee watu, na kuna mahali Yesu alisema mtendee mtu vile ungetaka kutendewa. Kwa hivyo ninakwambia nini? Wewe ambao roho yako ni ya kutenda mema, wacha leo nikutie moyo nikwambie, kikapu, yaani kapu lako likijaa mema, Bwana atakupea mema. Wewe ambao unasumbuka, kuna hali unaona katika nyumba yako, kuna kitu kinakusumbua, sitaki kutaja, mambo ni mengi. Kuna watu wagonjwa milini wametibiwa na wameokoka, Yesu ni Bwana. Kuna mtu anaona ndoa yake iendelei vizuri, watoto pia, yaani maisha ya mtu kibinafsi ni kitu unajaribu, unang'ang'ana kati kila, hebu niwaambie, kila mtu ako na kitu kinamsumbuanga maishani mwake. Hicho kitu, matendo yale umetenda, enda umwambie Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana. Acha nikufunze kitu kingine. Kabla hujaenda mbele za Mungu, jifunze kwanza kutubu. Acha nikupee direction, mtu wa Mungu. Jifunze kutubu. Na unaenda ukasome, kwanza unasoma, kuna maandiko yako hapa tu mazuri sana yako Zaburi 103, 103 verse 3 inasema Mungu ndio hutuondolea maovu yetu yote na anatuponya magonjwa yetu yote.
Utasoma hiyo maandiko, naambie Bwana akusamehe maovu yako yote, yale unajua na yale uelewi, akusamehe. Ikiwa ni ugonjwa, umwambie akuponye. Tumeelewana? Tumeelewana watu wa Mungu? Umwambie Bwana hivyo. Ukimaliza kumwambia Bwana hivyo, ukitubu, anza kumshukuru Mungu. Na unakuja tena unaweza kusoma Psalms 51. Ukiteremka umwambie Bwana nisamehe, nisamehe. Inasema, Bwana unirehemu sawasawa na fadhili zako. Uteremke ukitubu hizo vitu, ukiambia Mungu akusamehe. Ukimaliza mtu wa Mungu, ukimaliza kutubu, anza kushukuru Mungu kwa yale amekutendea, maana Mungu anapenda sana mtu ambaye anamshukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru. Ikiwa una wimbo umwabudu. Sasa umeondoa anga mbaya ya dhambi, alafu mshukuru Mungu. Ukitoka hapo kwa kushukuru, unamwambia Bwana, ninahitaji yangu inanisumbua. Mwambie Bwana shida zako zote. Mwambie Bwana, ninajua ya kwamba unaweza. Ninajua kwamba umejaa rehema na neema. Ninajua ya kwamba neema zako ni mpya kila siku. Yaani neema za Mungu, watu wa Mungu, ni mpya kila siku. Haikai kama ya mwanadamu vile alikuona jana. Unajua, nimekuja kurealize kuna watu wanakanga maisha ya kuhukumu watu na matendo waliofanya. Biblia inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Kuna mtu akikuona tu anakumbuka alikuona mba. Kuna mtu akikuona anakumbuka vile ulikuwa msherati. Kuna mtu akikuona anakuona vile ulikuwa mbaya uko hivyo. Hapana. Mtu wa Mungu, ikiwa umeokoka, neema za Mungu ni mpya kila siku. Na ndiye aliona tuwezani na dunia, akatuletea Yesu atukomboe kwa dhambi zetu. Na isitoshe akatupea Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, watu wa Mungu, uwe na kitu unaweza kusongesha mbele za Mungu. Ukisikia, acha nikwambie, utumishi si kusimama kwa madhabahu peke yake. Utumishi ni kile umetenda tu. Unaweza kuwa we ni mtu mzuri wa kusaidia watu. Unajua hiyo ndio huduma yako. Unaweza kuwa we ni mtu mzuri wa kuhudumia watu wakiwa wagonjwa. Siyo kitendo utende kwa moyo safi ili utumikie watu. Wakati unahudumia watu wanapona, unaona Mungu. Unaweza kuwa wewe ni mzuri kwa kusapoti ministry ya watu wa Mungu. Fanya, wacha kurengea. Inaweza kuwa wewe ni mzuri wa kuimba kanisani. Ikiwa inaweza kuwa wewe ni mzuri wa kuhimiza watu. Ukisimama neno lolote linatoka kwako inatia mtu wa Mungu nguvu. Inaweza kuwa wewe ni wa kusoma maandiko na hiyo maandiko inasaidia mtu. Unaweza kuwa wewe ni mzuri wa kuombea watu wanafanyiwa deliverance. Unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu wa kufunjia watu madhabahu. Unajua Biblia ni neno la Mungu. Na katika Waefeso 4 ukisoma hapo, utaona vile vipawa ziligawanyishwa. Watu walipewa wengine kuwa walimu, wengine wachungaji, wengine manabii, wengine wainjilisti. Ili mwili ya Kristo iunganike iwe kitu kimoja. Kwa hivyo mtu, ikiwa wewe ukiona mtu umemhurumia, yani kuna watu wakiona watu wakinini wanawahurumia. Hiyo huruma haikuangi ya bure. Haikuangi ya bure. Inakuanga ni kitu Mungu ameweka ndani yako ili uweze kusaidia watu. Wacha kukataa kutenda kile Mungu alikuumba utende. Kuna mama akisimama hivi anaongea kuhusu ndoa, ndoa za watu zinaponywa akiongea. Kuna mtu tu akitokea hivi akiongea kitu, anaacha watu na amani. Kuna mtu amepewa ujumbe ya faraja. Huyo naye Ni huyo. Wacha umbiri faraja. Kuna mwingine anakuambia Mungu anabariki, anainua. Ikiwa yeye amepewa hiyo ya kukuambia Mungu anabariki, anainua, akikuumbilia hivyo, kuna yule naye wa kukemea. Wote wako katika mwili wa Kristo. Na zaidi ya yote, mtu wa Mungu, jitenge na dhambi. Amkanga kila siku naambia Bwana, neema zako ni mpya kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Naomba neema zako ziweze kunibeba kila siku. Kile kingine, katika chochote unachofanya, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni mtumishi wa Mungu, wa aina yeyote ile, omba Mungu akupe kitu kinaitwa hekima. Hekima ya kuishi na watu, hekima ya kuongelesha watu, iwe ni kazini mwako, iwe ni kwa biashara yako, iwe ni kwa hospitali yako, iwe ni kampuni Mungu amekusaidia ukawa mkubwa, maana umeokoka, Yesu ni Bwana. Ambia Mungu, nataka hekima ya kuishi na watu. Hekima ni kitu cha maana sana. Ndio unaona Solomoni alisimama na akaomba Mungu hekima. Akiwa tu mfalme, alimwambia Bwana, nipe hekima ya kudili na watu. Ukiwa na hekima, utakaa vizuri na watoto wako kwa nyumba. Mama, ukiwa na hekima, utakaa vizuri na mume wako, hamtakosana. Mume, ukiwa na hekima, kwako kutakuwa ni kila mtu anacheka. Wengine wakilia kwa mboma zingine mnacheka. Unaulizwa ni nini mnafanyanga. Hekima ya Mungu. Masomo inapeana knowledge, lakini Mungu anapea mtu hekima. Mtu wa Mungu, pata hekima kwa Mungu ili uweze kujua vile utahandle wafanyikazi wako. Wacha kukaa ukiwapigia kelele, wacha kusumbuana na wazazi. Kuwa na hekima. Akikuja hivi unajua vile utahandle mami, vile utahandle daddy. Maana age nao wakiwa nayo nyingi, wao ni wa kisirani tu, na si ati anataka, ako katika hiyo age. Maybe we shida yako unasumbuananga na mzazi tu tu tu, unafunga simu aki mama ananisumbua, daddy. Mungu akupee hekima ya kuongea na wazazi wako. Mungu akupe hekima kwa kanisa uliomo ndani, uweze kujua kuishi na watu. Mungu akupe heshima, akupe hekima ya kuishi na majirani. Ni kweli hawajaokoka, Yesu si Bwana kwao, lakini Mungu amewaumba. Na katika hekima ukiwa nayo, utawavuta kwa Mungu, utawavuta kwa njia za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tumenena kuhusu Hezekia na Isaya, vile Mungu alitumana kwa Hezekia na Mungu akageuza the same message. Mtu wa Mungu, uko na nafasi nzuri ya kwenda mbele za Mungu wakati ujumbe umekuja. Kwa hivyo siku ya leo nimekupea tu njia ya kujua uko na uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, daktari amesema nitakufa, daktari amesema sita nini, huyo jirani amenilaani. Ni kweli Bwana, nimemkosea, lakini kwako kuna neema na rehema, na tubu tu nisamee, na utaona Mungu akitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akubariki, akutende mema. Mimi nataka kukuombea ili chochote kimekushika kikuachilie. Ukiwa na imani ndani ya Yesu, utaweza kufunguliwa. Maana niko hapa kuwakilisha ufalme wa mbinguni. Mungu wetu ajitumiangi, anatumia watumishi wake kutenda kazi yake. Na mtumishi mmoja wa Mungu ni huyu hapa, naitwa Evangelist Jane Muthenya. Na sasa hivi ninataka kukuombea mtu wa Mungu. Funga macho na uamini. Magonjwa yatakuachilia, laana zitakuachilia. Maana Bwana wa mbinguni aliniambia hivi, amenipa nguvu na uwezo wa kuvunja maagano zote, kukanyanga chochote ndani yako. Aliniambia amenipa nguvu za kufungua watu wake, na hii sinyang'anywi na mtu.
Hii sinyang'anywi na mtu na sifungwi na mtu. Hii nilipewa na nikaambiwa nimepewa, na Mungu akikupa kitu hakuna wa kukunyang'anya. Nimepewa uwezo, nimepewa mamlaka ya kunena kwa anga yako na ukaweze kuona Mungu. Cha kile na kuomba tu nipokee kama mtumishi wa Mungu. Hata kama unanijua, hiyo ilikuwa zamani, hii ni ingine saa hii. Biblia inaniambia ya kale yamepita, sasa ni mapya. Kwa hivyo kile Mungu amenipa ndicho nitakupea. Tufunge macho na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mungu wetu. Unastahili heshima na utukufu, kando na nyuma hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana kwa mtazamaji, ninamuweka wakufu kwako. Kila magonjwa zote zikalaaniwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Kalvari. Nimekuweka huru, nimekutakaza in Jesus. Nasimama kinyume na kila utawala wa giza ndani ya watu wa Mungu. Achiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa unakusumbua na ung'oa katika anga yako. Kila laana za ukoo na sivunja kwa jina la Yesu Kristo, na kufungulisha kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya adui itatendeka kwako tena. Magonjwa ya kuachilie, kisirani kikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia nguvu za Mungu, na achilia nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Na achilia mwili wako moto, nguvu za Mungu zikolee ndani yako, ufunguliwe kiakili, ufunguliwe kimawazo kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuweka huru. Sema amen, mtu wa Mungu. Bwana akubariki, Bwana akuinue na uendelee kumpenda Mungu. Usiache Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia. Chochote unaona duniani kitapita, lakini Mungu wetu ataishi milele. Jifunze kugeukia Mungu kama Hezekia. Shalom, shalom. Bwana akutende mema. Amen. Amen.